Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa Israel iko tayari kurudi vitani dhidi ya Iran wakati wowote, akisisitiza kuwa bado kuna malengo muhimu hayajakamilika. Kauli hiyo imeongeza hofu ya kurejea kwa mapigano makubwa Mashariki ya Kati, huku dunia ikisubiri hatma ya ceasefire. Benjamin Netanyahu ameonyesha wazi kuwa vita dhidi ya Iran bado haijamalizika licha ya kuwepo kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano. Ripoti mpya zinaonyesha kuwa serikali yake ipo tayari kuanzisha mashambulizi mapya wakati wowote endapo mazungumzo ya ceasefire yatashindwa au Iran itaendelea na shughuli zake za kijeshi na nyuklia. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, Netanyahu alisema kuwa Israel ipo tayari kurejea mashambulizi ikiwa usalama wake utaonekana kutishiwa tena. Kauli hiyo imekuja wakati mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran yanaendelea kwa njia ya siri, huku Israeli ikiwa inafuatilia kwa karibu kila hatua. Wachambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati wanasema Netanyahu yupo kwenye shinikizo kubwa la kisiasa ndani ya Israel, ambapo sehemu kubwa ya wananchi wanaamini kuwa Iran bado haijadhoofishwa vya kutosha. Hali hii imeongeza uwezekano wa serikali yake kutumia nguvu za kijeshi tena ili kuonyesha ushindi wa kisiasa na kijeshi. Kwa upande mwingine, Iran imeonyesha kuwa mashambulizi yoyote mapya kutoka Israel yatachukuliwa kama tamko jipya la vita, jambo ambalo linaweza kurudisha tena mzozo mkubwa katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, hususan eneo la Ghuba na mlango wa Hormuz. Kwa sasa dunia inaendelea kusubiri kuona kama ceasefire itadumu au kama Netanyahu atachukua hatua ya kurudisha mashambulizi dhidi ya Iran katika siku zijazo.